Nadhani uvumi ulianza kuusikia wa baadhi ya mashabiki wa timu ya Young Africans wakiwa wanazungumza kwamba kama vipi bora tujitoe kwenye ligi hii ya NBC Premier League. Na ulisikia pia wakiwa wanazungumzia kuhusiana na marefali namna ambavyo wamekuwa wakiwafanyia. Hichi kilio nimekisikia hata jana pia ambapo mashabiki wa Simba nao baada ya mchezo wa Azam FC dhidi ya Simba kumalizika pale Azam Complex walizungumza wakasema kwamba bora tuhamia hata ligi ya Kongo kwa sababu marefa wanatunyonga, kwamba mnyama analia na refa, mnyama analia na refa. Lakini all the way ni kwamba kuna vitu ambavyo vimebadilika katika huu msimu kwa maana ya ligi ya 2025-26, kwa maana ya marefali wamejaribu kurenew kitasa kuangalia baadhi ya faida ambazo hawa hivi vilabu vikubwa vilikuwa vinapata, yani Simba na Yanga kunufaika na marefa. Sasa hivi wamekuwa wakisaidia timu ambazo ni za daraja la kati, kwa sababu timu za daraja la kati mara nyingi sana zimekuwa zikiporomoka kwa kisingizio cha kusema marefali wanatunyonga. Okay, Young Africans ameshalia sana mpaka mwisho wa siku viongozi wakaweka walakini, wakasema kwamba kuna nini, kwa sababu tukiangalia kuna mechi kuanzia mechi ambayo Yanga amecheza na Simba walikutana wote, kila mmoja alilia kwa momenti yake. Simba alilia na goli ambalo Selemani Mwalimu alilipata, lakini pia Young Africans alilia kwa clear chances ya mwana wa mfalme Prince Dube ambao alikuwa nayo, alikuwa na move ikakataliwa. Baada ya hapo Young Africans amecheza pia TRA, goli alifunga Ima Mengo ikasema ni offside. Wamecheza na Azam FC, tulishuhudia movement ya mwisho wa mwana mfalme Prince Dube Mpumelelo ilisemekana ni offside. Movement ya Max Nzengeli ilisemekana ni offside. Tukashuhudia pia moment nyingine ambayo ilikuwa ya moto kwenye mechi dhidi ya Mtibwa ambapo Pacome Zouzoua alireceive mpira to the right onside step, lakini bado ilihesabiwa kama offside. So mpaka hapo ikawa tayari imezua taharuki kwa wadau na wapenzi wa soka kwamba inawezekana Young Africans anawapondewa au anasagiwa kunguni. Yes, lakini niwaambie tu kwamba kila mwaka mnavyoona kwamba ligi inakuwa ngumu haitokani na kwamba labda timu fulani inapendelewa au vipi. Unajua Young Africans misimu minne anachukua ligi kuu na ametawala soka la ndani. Ni vile ambavyo klabu zingine lazima zijipange zinapokutana na klabu kama Young Africans. Yaani hilo ni swala ambalo wanapaswa kulifahamu. They fight more kuhakikisha kwamba wanamzuia Young Africans kupata ubingwa wa tano. Of course hata Simba alipopataga ubingwa mara nne mfululizo, uliona msimu wa tano ambao ilikuwa 2022 2023 ulikuwa mgumu kwake na lawama zilikuwa nyingi. Tulishuhudia mpasuko mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba. Mpaka hapo Young Africans ndo akaingia. Tulishuhudia reform nyingi ambazo zilikuwa zinafanyika kwa kila klabu, na wakati huo Young Africans naye alifanya reform, yani alijitengeneza na akawa bora. Kwani misimu minne sio midogo kwa timu pinzani kujipanga na kujiimarisha, kwa sababu hata wao wanakitafuta ambacho wewe unakitafuta. So sio tuseme kwamba inawezekana hawaonewi au wanaonewa, lakini turejelee kwamba ligi zote zenye sifa ya ubora duniani mara nyingi marefa hawategemewi. Tuangalie ligi ya Uingereza, yani kuna matukio ambayo yanatokea Uingereza, kama ingekuwa ni Bongo kila siku zingekuwa za tuta penalty, tuta penalty. Ni kitu ambacho kwa Uingereza hawakipi nafasi, ndio maana tunaona ni ligi yenye ubora. Hata tulishuhudia dabi ya Kariakoo iliyopigwa kati ya Yanga na Simba. Mwamuzi alitoka nje kule Misri, tuliona sasa kuna movement ambapo Pacome Zouzoua alipita katikati ya Kalabu Shamo pamoja na Shomari Salum Kapombe akajiangusha, alipewa kadi ya njano. Yaani yeye ndo alitaka penalty akapewa kadi ya njano. Lakini kuna movement ambayo 50 kwa 50 kati ya Musa Pinpin Camara na Pacome Zouzoua, lakini ile movement ilitafsiriwa ni penalty. Sasa watu wakajiuliza kwa nini? Kwa sababu ukija kuangalia movement ya Pinpin Camara alikuwa ametoka kwenye eneo lake, kwa tayari ameenda kwenye eneo la kucheza. So alichokifanya ilikuwa ni direct free kick. Nani angetafsiri hivyo kama sio professional referee? Yaani kama sio referee ambaye ni mtaalam, anaweza asi-identify au asitambue au asiweze kufafanua aina ya tatizo au aina ya faulu ambayo iko pale. Young Africans waliandika barua, wakaiandikia bodi ya ligi, na hasa walichokiandika walikuwa wanauliza kuhusiana na adhabu ambazo zilitoka.
Moja, adhabu ambayo alipewa mwamuzi wa pembeni ambaye alishindwa kutafsiri kile kinachosemekana ni kuwa ni goli la Selemani Mwalimu, akapewa adhabu ya miezi 6. Lakini yule ambaye alishindwa kutafsiri movement ya Prince Dube na kusema ni offside alipewa miezi 3, ambapo Young Africans kwenye mgawanyo wa adhabu hizi mbili waliuliza maswali haya mawili. Swali la kwanza, inakuwaje barua ya bodi imesema kwamba ni goli halali aliyakuwa mechi ilishia 0-0? Hiyo ilikuwa ni swali la kwanza. Swali la pili kwamba haya, kwa sababu alishindwa ku identify au alishindwa kutafsiri goli halali kama ambavyo mnadai, mmempa adhabu ya mechi kwa maana ya miezi 6. Huyu amepewa adhabu ya miezi 6 kwa sababu ya kushindwa kutafsiri offside, na aliyeshindwa kutafsiri offside ya Prince Dube amepewa miezi 3. Mna maana kwamba mlikuwa mnamaanisha kwamba mna ndoto au mna maono ya kuijua kesho kwamba Prince Dube asingefunga, si ndio hivyo? Walihitaji majibu hayo, na Young Africans waliendelea kukazia na kusema kwamba tunahitaji tufahamu kwa nini adhabu ya Selemani Mwalimu imechelewa, alafu adhabu ya Selemani Mwalimu pia imekuwa imepunguzwa, ukizingatia kwamba ukifanya makosa ya utovu wa nidhamu kama ambavyo wanafanya wengine ni mechi 5, lakini alipewa mechi 3 basi tu. Kwa hiyo Young Africans wakatuma barua hapo, lakini kumbuka Young Africans wanafanya haya, wanatetea nafasi waliopo kwa sababu wanaona kuna fitna zinatengenezwa, lakini sio fitna. Kwangu mimi sio fitna, yaani mpira au ushindani upo hivyo, kuna ushindani wa nje na wa ndani, kwa hiyo lazima ukubali. Ndio maana leo Young Africans hata akidraw mechi zake, kuna klabu zinafurahi, kuna timu zinafurahi, na vile vile Yanga kuna timu zikidraw. Mfano jana tumeshuhudia mtanange mzito ambao umepigwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Tumemuona Simba dhidi ya Azam. Watu wengi sana wamelia na penalty ambayo inasemekana ni penalty ambayo ilikataliwa ya Libasse Gueye dhidi ya Fuentes Mendoza, na wapo wachambuzi ambao walizungumza wakasema kwamba inawezekana Fuentes Mendoza ndio beki wa kati mwenye bahati kuliko beki yoyote NBC kwa sababu ameshafanya haya matukio mawili dhidi ya timu kubwa, lakini hajakutana na adhabu yoyote. Wakasema kuna ile ya Prince Dube na kuna hii ya Libasse Gana Gueye naye pia, lakini wanashindwa kukumbuka kwamba kuna sheria ambazo sometimes lazima ujue kuzitafsiri. Kuna maeneo ambayo wanaangalia dhamira ya beki ilikuwa ni nini. Yaani kwanza lazima uangalie dhamira, achana na kuangalia pia. Ukishaangalia dhamira ya beki, angalia dhamira ya forward au striker ambaye alikuwa na ule mpira. Ukimwangalia Libasse Gueye wakati ana move, Libasse Gueye alikuwa kweli yuko kwenye umiliki na yuko mbele ya mpira, lakini alikuwa amesubiri nukta chache tu ya kuguswa ili aanguke. Ndio maana mguso wa kwanza tu Libasse Gueye alianguka kwa nguvu, jambo ambalo Arajiga aliona sio sawa, na kama Arajiga angeruhusu ile kuwa penalty, ni wazi kabisa professional yake ilikuwa inaonyesha kwamba ni ndogo, yani alikuwa anadhihirisha kwamba yeye ni mdogo, lakini kwa kile ambacho alikifanya anaonyesha kwa nini hata CAF walimwamini. Tulimuona Omar Amin Amil kutoka kule Misri, refali ambaye aliamua mchezo wa dabi ya Yanga dhidi ya Simba. Alifanya moment za maana kweli kweli ambazo watu wengi ziliwashangaza paka wanamshuhudia Yusuf Kagoma anapewa kadi nyekundu ile. Kwa marefa ambao sio wazoefu, mi nadhani isingekuwa kadi nyekundu, lakini wale jamaa wanaangaliaga dhamira ya anayecheza na anayechezewa, ndio maana wanapata tafsiri halisi. Wengi wanauliza kuhusiana na performance ya Simba dhidi ya Azam. Nikwambie tu kwamba moja kati ya bato ambayo ilikuwa kali zaidi kati ya Simba na Azam, kwanza ni kwenye eneo la kiungo, mechi ya kwanza na mechi ya pili, na mara nyingi sana mechi ya Simba na Azam kwenye msimu huu imeamuliwa na kiungo. Yes, ukija kuangalia friendship atmosphere ya Himid Mao Mkami pamoja na James Akaminko pale kati waliweza kummeza Yusuf Kagoma pamoja na Alassane Kante ambao walikuwa wanategemewa Yusuf Kagoma akate mawasiliano huku Alassane Kante asambaze waya. Sasa jambo ambalo lilikuwa gumu kwa sababu tayari aggressive man wana Himid Mao Mkami alikuwa Yupo active sana kwenye matukio yake, lakini pia ukimwangalia James Akaminko alikuwa yuko, yani ndo moja kati ya kiungo ambacho kilikuwa kinakata umeme na kinaunganisha umeme, yani anakata mawasiliano ya Simba, anaunganisha mawasiliano ya Azam, na alifanikiwa kwa ukubwa zaidi, kwa sababu ukija kuangalia alikuwa anachukulia mpira kuanzia eneo la chini na walitengeneza shepu ambayo iliwafanya Simba kushindwa kuelewa. Wakati Himid Mao yuko eneo la juu la Simba, James Akaminko alikuwa anarudi chini kukava nafasi ya Himid Mao. Wakati Himid Mao akishuka chini, Akaminko alikuwa anapanda juu. Kwa hiyo Simba eneo la pale juu kwa maana ya Clatous Chota Chama pamoja na Kante walishindwa kutengeneza muunganiko kwa sababu tayari walikuwa maeneo yao yote ya, kuna mtu mmoja walimuua. Kwanza walifanikiwa kumuua Kante, wakafanikiwa kumuua Chama. Kwa mipira ikawa haisambai. Huku James Akaminko ana uwezo wa kusambaza mipira, ana uwezo wa kumiliki mpira na kuficha mali, huku Faisal naye alikuwa kwenye performance vile vile. Kwa hiyo sema katikati ndio ambao waliua. Lakini pia eneo ambalo walifanikiwa Azam ni kwenye eneo la fullbacks, kwa maana eneo ambalo alikuwa anacheza winga Anicet Oura pamoja na Lebase Gueye. Kwa maana ya Lebase Gueye hakuruhusiwa kabisa kuingia ndani na Anicet Oura naye pia hakuruhusiwa kuingia ndani. Kwa hiyo wakawa wanaishia kupita maeneo ya pembeni ambayo yalikuwa hayana madhara, na ndio maana hatukuona cross nyingi. Lakini kitu kingine kilichowaua Simba ni Selemani Mwalimu ambaye hakuwa na stability nzuri. Kuna wakati anapokea mpira afanye ubunifu kama striker, alishindwa kufanya hivyo. Pengine anaweza akaja na kizingizio kwa sababu labda tempa, lakini striker mkubwa, lakini pia klabu kubwa kama Simba, ukiwa katika klabu kama ile haupaswi kutoa sababu za namna hiyo. Matokeo 0-0 ambayo yamemfanya Young Africans aendelee kuchekelea kwa sababu juu alama 41, Simba alama 36, Azam FC alama 33. Tofauti ya Simba na Azam ni alama 3. Tofauti ya Yanga na Simba ni alama 5, ambapo Simba akishinda mchezo mmoja basi zitabakia alama 3. Gap linazidi kuongezeka. Young Africans kesho wanatua dimbani dhidi ya Pamba Jiji. We tuambie unaona nini hapo kwenye mtanange huo wa Young Africans dhidi ya Pamba Jiji?